Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kueleza kwamba Harmonize pamoja na ABBYCHAMS wote wametoa video tena siku moja. Sasa anachanganyikiwa kwamba inakuwaje jamani, afanye nini kwa hawa wote kwa sababu wote anawapenda. Yaani hapa Tanzania anampenda ABBYCHAMS, anampenda Harmonize na anampenda Alikiba bas. Unaona bwana. Kwa hiyo anasema afanye nini jamani, kwa sababu hawa wote ni anawapenda sana. Sana. Sasa amekuja hapa na kuandika ujumbe ambapo amepata comment za watu nyingi sana. Anasema kwamba hivi mna maana gani kutoa video siku moja alafu wote wawili dada wa taifa anawapenda. Sasa mimi nitafanyaje? Anasema ila mtoto anauma jamani bwana. Basi tutaanza na video ya mtoto wangu wa kufikia ambaye ni Abigail Chams, then tutaenda kwa bondia wa taifa ambaye ni Harmonize. Yakaja akasema kwamba exactly bondia. Anasemaje? Kumbe hii ni kwanza nia exactly, kumbe ni eti bondia. Ila Mange Kimambi bwana, hiyo nyimbo ya ABBYCHAMS amefanya kitu kizuri sana. Weka hata linki kwa bio yako uweze kuipush ngoma mpaka ifike 1 million. Yakaja akasema kabisa Mange Kimambi, hiyo ngoma ni kali sana. Abi ndo kwanza anaanza na video yake kiboko, yani movie fulani hivi, please dada wa taifa. Yakaja akasema kwanza gari yetu imetengenezwa au vipi? Okay. Yakaja akasema hili chupa Harmonize kaua sana, kuna story moja kali sana. Kwa sababu kwamba Abi unajua sana ise, ila ipo siku watamuelewa tu. Yakaja akasema kwamba kipenzi cha dada yetu. Yakaja akasema bondia for life, mimi na mapenzi. Yakaja akasema kwamba baddest first bwana. Kwamba ladies first bwana. Okay. Yakaja akasema katoto kapo very serious na mziki na katafika mbali one day. Kwa sababu kwamba kumbe Harmonize ni bondia wa taifa, ila ka video ka ABBYCHAMS ni katamu bwana, na kalivyo chocolate mimi nakapenda bure, mtoto wa dada wa taifa. Yakaja akasema bondia wa taifa, akacheka. Yakaja akasema kwa hiyo akutuimbia ameachana na demu wake ni Kiki. Okay. Yakaja akasema pia kwamba unampenda Harmonize unamchukia Diamond, utafikiri alikukopa uchi. Yakaja akasema Mange Kimambi msapoti ABBYCHAMS aweze kufanya vizuri na kufika mbali zaidi. Yakaja akasema Tanzania mambo ni mengi sana, huku tuna msiba, pale kuna video zimetoka, halafu kuna mtego wa mgao wa umeme, ila always anyway yote tutayamudu. Yakaja akasema watoto mdogo mdogo tu ama piano watu wanaikataa, atabaki Mario tu labda Chino. Sijui maana gani. Okay, huyu hapa anasema kwamba atabaki Mario tu au labda Chino. Yakaja akasema kwamba sawa, hao Vixen walilipwa zile 30,000 zao au ndo nyimbo imetoka. Okay, yakaja akasema pia kwamba Tanzania tunapenda sana mambo mazuri. Huyu akaja akasema pia kwamba bondia wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba anasema da, ndiyo habari ya Tanzania. Bondia sisi hatujamuelewa ngeli yake. Kiufupi maneno tofauti na video. Bora angeimba Kiswahili tu, ange kwamba ajipange atafute kwanza waandishi wa ngeli ili ajifunze kuimba ngeli, sio kusoma Kiingereza, cause tena Tanzania. Anasema bora hata Kenya angeenda kusoma huko. Tanzania labda afike chuo kidogo, atajipata kuimba ngeli kama Konobino, sijui maana gani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kabisa na shukrani za dhati zimwendee Sara, alimpiga msasa vizuri akampa exposure. Mwanamke mwenye exposure muhimu sana jamani. Huyu akaja akasema ingekuwa umeandika kama utani, kwamba ingawa umeandika kama utani ila ni kweli English itamfikisha mbali jamaa. Huyu akaja akasema kwamba niko serious bwana, sio utani, kwa sababu kwamba wacha endelee kutuwakilisha. Anasema kwamba Matikiti ameanza kuchoka pia. Eti Matikiti ameanza kuchoka, maana yake Diamond Platnumz, au sio?
Yakaja akasema pia kwamba anaupiga mwingi sana jamaa. Yakaja akasema tena atajikuta position nzuri kabisa Grammy Award na atabeba. Yakaja akasema pia kwamba mbona hili jina matikiti linamkolea kwa kasi sana jamaa. Huyu akaja akasema pia kwamba Sara yupi? Ulikuwa unawafuatilia kweli? Sara na English wapi na wapi? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo umenichekesha ise, kwa English ipi ambayo Sara alikuwa anaongea? Kwa sababu kwamba kwani exposure ni English tu? Hapo ndipo mnakosea. Exposure inamfungua macho mtu vitu kibao kama mannerism, the way to carry yourself, mavazi na vitu mbalimbali, vyakula, kujua kacha tofauti tofauti, vipi kuzungumza na watu sehemu mbalimbali. Anasema kwamba utaelewa anachosema kama umetembea. Yakaja akasema Sala yule na kizungu wapi na wapi, Waitaliano hawajuagi kizungu shogangu, asilimia kubwa ni wanazungumza Kiitaliano tu na wachache sana wanaojua kizungu umkute. Huyu akaja akasema pia kwamba exposure sio kuongea Kiingereza tu. Anasema exposure inajumuisha vitu vingi sana, ustaarabu, mavazi, kujua kacha tofauti tofauti, kujua kuongea na watu, vyakula, manners, inaongeza confidence. Italy na Tanzania huwezi kulinganisha kabisa. Kutoongea Kiingereza vizuri haimaanishi Italy hawajaendelea. Lifestyle yao ndo iko advanced. Ni rahisi mtu aliyepata exposure hiyo kucope na mataifa mengine pia Europe wao kuliko Europe, kwamba mataifa mengine pia ya Europe wao kuliko mtu aliyetoka Tanzania. Hivyo yeye kuadapt lifestyle hiyo kumemsaidia kufit. Anasema kwamba ni rahisi kwamba kufit kirahisi nje kuliko wasanii wengine kama sio wote.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.